Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya mkono wako ambao uko hapa katikati yetu. Ninalibariki jina lako Mungu na kukutukuza tena. Asante kwa ajili ya wakati huu mwema ambao Bwana umetupa hapa. Ninasema ni asante kwa ajili ya uzima. Ninasema ni asante kwa ajili ya afya. Ninasema ni asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo ziko hapa tena ili tena kutugusa, kutuinua na kutupeleka katika hatua nyingine Bwana. Asante kwa kila mmoja ambaye umemleta mahali hapa. Asante kwa wale wanaonisikiliza kwa njia ya redio sasa hivi kokote waliko. Wako ambao wamelazwa saa hii katika vitanda vya hospitalini na uzima wa kimungu unaingia ndani yao. Asante kwa wale ambao wananisikiliza wakiwa majumbani kwao. Asante kwa wale wananifuatilia kwa njia ya mitandao kokote ulimwenguni waliko. Nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu uko pale walipo. Baba, asante kwa ajili ya hawa ambao wako hapa kanisani. Asante kwa kila expectation, kwa kila tamanio na kila tarajio ambalo watoto wako wanalo, kwa sababu saa hii ni saa yako Bwana, saa ambayo Mungu unataka kuyagusa na kuyainua tena maisha yetu. Asante kwa sababu unakwenda kuponya na unakwenda kuokoa. Asante kwa sababu unakwenda kuachilia uzima, unakwenda kuachilia uhai, unaenda kuachilia Baba mtembeo wako kwa namna tofauti sana. Ninakubariki Bwana, ninakutukuza mwenye nguvu. Asante kwa kuwa wewe ni mweza. Peke yako ndiye mfalme, peke yako wewe ndiye wa ajabu, peke yako wewe ndiye ambaye unaachilia nguvu na uweza katikati yetu. Asante kwa sababu unakwenda kutembea katika nguvu na unakwenda kutembea katika uweza, katika jina kuu la Yesu Kristo. Unaweza ukampa Yesu Kristo makofi, unaweza ukapiga kelele, unaweza ukapiga shangwe, unaweza ukaachilia ndelemo kwa Yesu, ndelemo kwa Yesu, ndelemo kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa mfalme wa wafalme, shangwe kwa uwe mweza wa uweza. Yesu Kristo ndilo jina lake, yeye ni mfalme wa wafalme. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Watoto tafadhali, kimbia tu huko mbele. Jesus, hallelujah. Wow. Kimbia watoto. Thank you Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Yes Lord. Hallelujah. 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 Thank you Jesus. Wow. Unaweza ukanyosha mkono, tuombe kwa ajili ya watoto hawa. Tutamke uhai, tutamke uzima, tutamke nguvu za Mungu. Bwana yuko hapa leo. Bwana yuko hapa leo. Bwana yuko hapa leo. Jehova yu hai. Yeye ni mfalme wa wafalme. Baba, asante kwa ajili ya watoto hawa. Asante kwa ajili ya namna ya kipekee sana ambayo Mungu unatupa uzao katika kanisa letu, kama vile ulivyowapa taifa la Israel, ukasema watu hao wanazana sana, ndivyo ilivyo kwetu katika jina la Yesu. Na kushukuru kwa kila mwanamke aliyeko mahali hapa na yule ambaye ana tamanio na shauku la kutaka kuchukua ujauzito Bwana, ninakushukuru kwa ajili yake, kwa sababu muujiza unatokea na muujiza unatendeka. Hii ni dalili na ishara kwamba Bwana unatenda zaidi ya yale ambayo tunayawaza, zaidi ya yale ambayo tunayafikiri. Mungu, asante kwa kila tumbo ambalo limebeba mtoto saa hii. Ninatamka uhai kwa yule mtoto aliyeko tumboni katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya nguvu yako, asante kwa ajili ya uhai wako, asante kwa ajili ya mkono wako wa ajabu unaotenda kazi katika maisha ya watoto wako. Mungu, asante kipekee sana kushukuru kwa ajili ya watoto hawa ambao wamesimama na kupiga magoti katika madhabahu hii. Ninatamka uhai kwa ajili yao, natamka uzima kwa ajili yao, natamka nguvu za kimungu kwa ajili yao. Nasema wamelindwa hawa, nasema wametunzwa hawa, nasema wamehifadhiwa hawa, nasema mkono wa kimungu uko juu yao. Ninawatenga mbali na magonjwa, ninawatenga mbali na kila uharibifu, nawatenga mbali na kila tabia chafu, nawatenga Mbali na kila ajali, ajali za moto, ajali za michezo, katika jina la Yesu ninawalinda kwa damu ya Yesu Kristo, ninawahifadhi, ninainunua hatima yao katika jina la Yesu Kristo, ninainunua hatima yao katika jina la Yesu. Nasema hatima yao imelindwa, hatima yao imetunzwa, hatima yao imehifadhiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu asante kwa kuwa hao wamelindwa na hao wametunzwa. Pokea mkono wa kimungu juu yako. Pokea nguvu za kimungu juu yako. Pokea uhai wa kimungu juu yako. Pokea baraka za kimungu juu yako. Pokea kufunguliwa kwa milango katika maisha yako katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu unaachiliwa juu yako. Pokea uhai, pokea uzima, pokea uhai, pokea uzima, pokea uhai, pokea uzima, pokea uhai, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya, pokea uzima, pokea afya, pokea uzima, pokea afya, pokea uzima, pokea afya, pokea afya, pokea afya, pokea afya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea afya katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. Mpe Yesu Kristo makofi. Unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hivyo. Unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hivyo. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Lord. Sante praise team. Mungu awabariki sana. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Naiona nguvu ya Mungu ikiwainua watu. Amen. Ya, naona mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati tunamsifu Mungu hapa na kumwabudu Mungu, nimeona transition, nimeona amisho la watu wakipelekwa katika viwango vingine vya maisha yao. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Na kuna watu kadhaa nimewaona wakiwa wana board. They were boarding. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hujanielewa. Kuna watu nimewaona wanaenda safari za ng'ambo. Hallelujah. They were boarding. Hallelujah. Kwa sababu kuna mahali Mungu anataka akupeleke, you are boarding into another level. Hallelujah. Unakwenda katika hatua nyingine. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes Lord. Hallelujah. Nasema unakwenda katika hatua nyingine. Nasema unakwenda katika kiwango kingine. Nasema unakwenda katika hatua nyingine. Safari uliozunguka katika milima ya Seiri imetosha. Nasema safari uliokuwa ukizunguka na kubaki katika mzunguko huo imetosha, kwa sababu Mungu anakupeleka katika kiwango kingine. Ninaona mlango wazi mbele yako, ninaona baraka kuu mbele yako, ninaona kuinuliwa kwa namna ya tofauti sana juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Imetosha. Nasikia tu imetosha. Nasikia tu mbingu ikiniambia imetosha, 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 imetosha. Nasema imetosha, nasema imetosha, nasema imetosha katika jina la Yesu. Umekaa katika kiwango hivyo vya kutosha. Sasa ni wakati wa kwenda kiwango kingine. Sasa ni wakati wa kutembea kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Imetosha. Hebu sema imetosha. Sema tena imetosha. Sema tena imetosha. Sema leo na baada ya ibada ya leo maisha yangu hayatabaki yalipokuwa, kwa sababu imetosha.
Sababu imetosha.
Sema imetosha.
Imetosha.
Sema imetosha.
Imetosha.
Sema imetosha.
Imetosha.
Sema imetosha.
Imetosha.
Sema ukiamini imetosha.
Imetosha.
Sema ukiamini imetosha.
Imetosha.
Sema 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 imetosha.
Imetosha.
Nataka ufungue kinywa chako na kuanza kujitamkia yale ambayo ungetamani yawe. Fungua tu kinywa chako, fungua kinywa chako. Fungua tu kinywa chako. Fungua kinywa chako. Anza kuyataja yale yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwa. Anza kuyataja, anza kuyataja, anza kuyataja, anza kuyataja, anza kuyasema, anza kuyataja, anza kuyataja. Mtaje mme wako, taja familia yako, taja kazi yako, taja kampuni yako, taja watoto wako, taja biashara yako, taja, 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 taja. Sikusikii, taja. Nasema sikusikii, taja. Sema sikusikii, taja. Inua sauti yako.
Imekuwa.
Be violent.
Imekuwa.
Be violent.
Imekuwa.
Be violent.
Imekuwa.
Be violent.
Imekuwa.
Tamka, tamka, tamka.
Repasa.
Tamka, tamka, tamka.
Rikapayaba.
Yes, Jesus.
Sheketepo. Rapashakataya. Imekuwa kwa jina la Yesu.
Imekuwa Yesu.
Imekuwa kwa jina la Yesu.
Imekuwa Yesu.
Imekuwa kwa jina la Yesu.
Kanisa la MTBC imekuwa.
Imekuwa.
Maongezeko yamekuwa.
Imekuwa.
Kupanuka imekuwa.
Imekuwa.
Kuzidishwa imekuwa.
Imekuwa.
Nasema imekuwa Bwana.
Imekuwa.
Kumiliki imekuwa.
Imekuwa.
Nasema imekuwa Bwana.
Imekuwa.
Nasema imekuwa Bwana.
Imekuwa.
Nasema imekuwa Bwana.
Imekuwa.
Kuzaa imekuwa.
Imekuwa.
Kuongezeka imekuwa.
Imekuwa.
Kuzidishwa imekuwa.
Imekuwa.
Uhai imekuwa.
Imekuwa.
Uzima imekuwa.
Imekuwa.
Afya njema imekuwa.
Imekuwa.
Nasema imekuwa.
Imekuwa. Shapalakayaba. Sheketebo. Imekuwa kwa jina la Yesu. Rapakatalabos.
Thank you, Jesus.
Ikayaba shataya.
Katika jina la Yesu.
Asante. Amen. Jesus. Shekabalabasukaya. Eketeboria basataya.
The waiting is over.
Rapashaka.
Kusubiri imefika mwisho.
Yakata. Yes.
The waiting is over.
Kusubiri imekuwa mwisho.
The waiting is over.
Kusubiri imekuwa mwisho. Shaprakalaba.
Jesus.
Kelabasikatalaba.
Nasema imetosha.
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 Kilio chako imetosha.
Imetosha.
Nasema imetosha.
Imetosha.
Mzunguko wako umetosha.
Imetosha.
Umetosha.
Imetosha. Saprakataya. Kaya masuka pala. Lekas kapradaya. Imasoko prakataya. Enough is enough. Imekuwa kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu hiyo ya Mungu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu hiyo ya Mungu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu hiyo ya Mungu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nguvu ya kukuinua.
Napokea.
Nguvu ya kukuvusha.
Napokea.
Kila mwisho wa mpaka wako.
Yes.
Mpaka uliokuwa umewekewa.
Yes.
Nasema leo unauvuka.
Unavuka.
Nasema mpaka uliokuwa umewekewa.
Navuka.
Nasema mpaka unauvuka leo.
Navuka.
Mpaka uliokuwa umewekewa.
Navuka.
Nasema unavuka leo.
Navuka.
Unavuka leo.
Navuka.
Unavuka leo.
Navuka.
Unavuka leo.
Navuka.
You are closing your boundaries.
Yes. Shabrakalabaya. Kaya masika palagados. Leprakalabakoyaba. Sheketepo.
Kila maneno yaliyonenwa kukuwekea mpaka.
Yes.
Kila maneno yaliyosemwa kukuwekea mpaka.
Yes.
Kila walipokucholea katika ulimwengu wa roho, wakasema huwezi ukavuka.
Kila walipokucholea. Yes.
Ninatamka leo katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatamka ya kwamba unavuka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninavuka.
Ninatamka ya kwamba unapenya.
Ninapenya.
Ninatamka ya kwamba unainuka.
Ninainuka.
Ninatamka ya kwamba pale walipokuambia huwezi ukapita, ya kwamba unapapita.
Ninapita. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kila mpaka.
Yes. Navuka kwa jina la Yesu.
Receive the power.
Pokea nguvu.
Receive the power.
Pokea nguvu.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the power.
Pokea nguvu.
Receive the anointing.
Pokea upako.
It is coming.
Inakuja.
Hiyo nguvu inakuja juu yako.
Inakuja juu yako.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Pokea hiyo nguvu ya Mungu.
Pokea hiyo nguvu.
Pokea hiyo nguvu ya Mungu.
Pokea hiyo nguvu.
Pokea hiyo nguvu ya Mungu.
Pokea. Shapalakataya.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pokea hiyo nguvu ya Mungu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Shakatabalabos. Ikapakata. Repa.
Sheketepos. Intabrakalabos. Rico Rabasataya.
Kuna mtu mmoja anavuka taarifa ya madaktari kwa habari ya ugonjwa uliokuwepo.
Imasa.
Ninaona ile procedure, ile procedure, ile tibabu ulilotakiwa kufanyika katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Mungu analishughulikia mwenyewe saa hii.
Amen.
Na inakuwa unavuka, unavuka, unavuka taarifa hiyo, unavuka.
Amen. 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 Yes. Karabasha.
Sijui amekuambia kitu gani, lakini naona unavuka, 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 unavuka katika jina la Yesu.
Unavuka. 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 Kwa jina la Yesu. Shakalabasirabaya. Imakalas.
You are crossing over.
Unavuka leo. Sekatalakatas. Sheketeboriaba. Rimasakatalabos. Ikapalakosakataya. Riposhakalabasikata.
Jesus Lord.
Rimasakabarabos.
Jesus Lord.
Yes, Lord.
Jesus Lord.
Yes, yes.
Yesu.
Yes, yes.
Yesu.
Yemasaya.
Yesu.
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 Kila nguvu ya giza iliyokuwa imeshika maisha yako, naitangazia kwamba leo ni mwisho.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya giza, kila mapepo, kila roho za adui, chochote kilichokuwa kinakusumbua katika ndoto wakati wa usiku, nasema leo ndio mwisho kwa jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwisho. Kwa jina la Yesu. Sabakalabasukaya. Makalabosia kataya.
Thank you Jesus.
Sante Yesu.
Thank you Jesus.
Sante Yesu. Shakalabasukabaya.
Thank you Jesus.
Sante Yesu.
Lazima uvuke mpaka.
Kwa jina la Yesu. Pakata balakarabosikata.
Nasema lazima uvuke mpaka.
Kwa jina la Yesu.
Mpaka wa maombi waliokuwa wamekuwekea, mpaka wa kifedha waliokuwa wamekuwekea, mpaka wa amani waliokuwa wamekuwekea.
Navuka. Navuka. Navuka.
Lazima uvuke mpaka
Kwa jina la Yesu. Thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Sante Yesu. Sante Yesu.
Thank you Lord.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Thank you Jesus.
Yes.
Mpe Yesu makofi.
Yes. Kasakata. Sakaba.
Ninaona kuna mtu alikuwa na uvimbe katika mkono wake wa kulia, sehemu ya chini ya tumbo hivi. Mungu ananiambia jikague kwa sababu muujiza umekwisha kutokea.
Yeah. Yes. Hallelujah. Shabarabakataya.
Uponyaji umeshatokea. Jikague vizuri kwa sababu imetokea.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Operation ya Roho Mtakatifu imetokea katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Jikague tu pale ulipo. Healing, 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 healing.
Uponyaji, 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 uponyaji wa kimungu.
I see the healing, the healing, the healing of God. Uponyaji wa kimungu.
Yes.
Uponyaji wa kimungu.
Yes.
Uponyaji wa kimungu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jikague tu.
Yes.
Because it has been done.
Imetokea.
Imetendeka, imetendeka, imetendeka.
Imetendeka, imetendeka, imetendeka.
Imetendeka. Right now, right here.
Sasa wakati huu.
Right now, right here.
Sasa imetendeka.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Asante Yesu.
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 Thank you Jesus.
Asante Yesu. Asante.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu. Shakatabarabos.
Thank you Lord.
Asante Bwana.
Thank you Lord.
Asante Bwana.
Thank you Lord.
Asante Yesu.
Sauti zilizokuwa zinasema akilini kwako zinanyamaza sasa.
Kwa jina la Yesu. Sabakatalabosiama.
Kila distorted mind, kila akili iliyokuwa imevurugwa kwa sababu ya sauti fulani inayozungumza ndani yako.
Yes.
Kulikuwa kuna sauti zinasumbua akili yako na hauwezi ukalala.
Ndio. Ndio.
Mungu ananiambia kuanzia leo utalala kama mtoto mdogo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. We mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu, mshukuru Mungu.
Asante Yesu. Shataba Yesu. Asante Bwana.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Ninakushukuru Yesu.
Mshukuru Mungu.
Asante Bwana kwa uponyaji.
Mshukuru Mungu tu.
Asante kunivusha.
Thank you, Jesus.
Asante kunivusha.
Thank you, Jesus.
Yesu ninakushukuru. Asante kwa mambo makuu.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante kwa uponyaji.
Katika jina la Yesu.
Asante kunipa kibali. Amen.
Thank you, Lord. Na kuna mama mmoja uko katika ndoa.
Asante.
Mme wako amekuwa akikutesa sana, amekuwa mlevi kupindukia.
Yes.
Mungu ananiambia kufika tarehe 31 ya mwezi wa 7, huyu mtu atakuwa ameshampa Yesu Kristo maisha yake.
My God, my God, my God, my God, my God, my God. Amen. Shakata parabos.
Mark this date, andika tarehe hii, tarehe 31 mwezi wa 7, huyu baba atakuwa amekwisha kusurrender maisha yake kwa Kristo, kwa sababu ninaona kuna operation ya Roho Mtakatifu sasa hivi ikiyatembelea maisha yake katika jina la Yesu.
Andika tarehe. My God, my God. Amen. Yes. Katika jina la Yesu.
There shall be a sudden change. Kutakuwa kuna badiliko la ghafla ambalo linakwenda kutokea katika maisha yake, na Mungu anakwenda kuyabadilisha maisha ya baba huyo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen. Katika jina la Yesu.
Na ninauona utumishi mkubwa sana wa kimungu ndani yake. Mungu anakwenda kumuinua kama mmoja kati ya watumishi, atatumika na kulitumikia kusudi la kimungu katika jumla ya siku zake zilizobaki katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asante katika jina la Yesu.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu. Na kuna mtu umekuwa kila ukilala unaona unahudumia makundi ya watu, ukiombea, ukihubiri, ukifanya kazi ya kimungu.
Asante Yesu.
Umekuwa ukijiuliza ni nini hiki kinachotokea. Mungu ananiambia he is calling you into the ministry right now.
Umeitwa kwenye huduma sasa.
Mungu anakuita katika huduma.
Yes.
Pokea hiyo nguvu ya kimungu.
Kwa jina la Yesu.
Just receive that power.
Pokea nguvu.
Receive that power.
Pokea nguvu.
Pokea nguvu hiyo.
Pokea nguvu hiyo.
Pokea nguvu hiyo.
Pokea.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Niletee huyo mtu. Hallelujah.
Yes.
Just receive the anointing. Mlete huyo, mlete.
Pokea upako.
Just receive the anointing. Receive the anointing.
Pokea upako. Pokea upako.
Receive the anointing.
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 Pokea.
Receive the anointing.
Pokea.
Right now.
Now.
Right here.
Sasa.
Right now.
Sasa.
Right here.
Sasa.
Right here.
Sasa.
Right here.
Sasa.
Right here.
Sasa.
Receive the anointing.
Yes. Pokea upako.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Lete huyo.
Yesu.
Receive the anointing. Receive the grace.
Pokea neema.
Niletee huyo mtu. Receive the anointing.
Pokea neema. Pokea upako.
Wasogeze hapa, sogeze hapa. Just pull them here.
Yes.
Pastors, I want you to pray and release the impartation onto these people.
Yes,
Nataka muwaombee na kuachilia ambukizo la Roho Mtakatifu juu ya watu hao.
nataka tuombe. Yes. Yes.
Yes, Lord, there is anointing, there is anointing, there is anointing.
Kuna upako, kuna upako, kuna upako.
There is anointing.
Kuna upako.
There is anointing.
Kuna upako.
Kuna upako wa Mungu that is calling people into the ministry.
Kuna upako. Kwa jina la Yesu watu wale.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna upako wa kimungu unaowaita watu katika huduma right now.
Kuna upako. Kwa jina la Yesu.
Right now, just close your eyes.
Sasa funga macho yako.
Close your eyes.
Funga macho yako.
Funika tu macho yako. There is anointing, there is anointing.
Funga. Kuna upako, kuna upako.
There is anointing.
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 Kuna upako.
Right here.
Sasa.
Right now. There is anointing.
Sasa. Kuna upako.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Receive this anointing.
Kuna upako.
Pokea upako huu.
Pokea upako.
Pokea upako huu.
Pokea.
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 Chochote kilichokuwa kinakuzuia kinakuachia right now.
Ndio. Kinakuachia. Sabakalabasaya. Kantablakosa.
Jesus.
Yesu.
Ha. Ambacho umekuwa ukikiona ni Mungu anajaribu kukutazamisha katika ulimwengu wa roho. What is supposed to be happening? Kile kinachopaswa kuwa kinatokea.
Hey, kinaenda kutokea. Yes.
Kile kinachopaswa kuwa kinatokea.
Ndio.
Nasema hautanyamaza.
Hautanyamaza.
Nasema hautanyamaza.
Hautanyamaza.
Nasema hautanyamaza.
Hautanyamaza.
Nasema hautanyamaza.
Hautanyamaza.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Jesus.
Yesu. Kasabra kalabaya. Makalabase.
Karaboseke yeterebo.
Shekete balabarabos.
Makasatarabose.
Lekasakataya.
Karaboshatarabose. Get connected right now.
Shapalabakatalaba.
Get connected right now.
Repapalabos.
Get connected right now. Get connected right now.
Jiunganishe sasa.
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 The Holy Spirit, Roho Mtakatifu anawagusa watu wake.
Jiunganishe sasa. Upako anawagusa.
Anawagusa watu wake.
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 Receive the anointing right now, right here.
Pokea upako sasa la.
Just release the impartation. Pastors, release the impartation.
Oh, wachungaji, achilia.
Release the impartation.
Achilia mwambukizo.
Release the impartation.
Achilia mwambukizo.
Release the impartation.
Achilia mwambukizo.
Wanachokiona katika ulimwengu wa roho lazima kitokee.
Yes.
Nasema lazima kitokee.
Lazima kitokee. Lazima kitokee.
Nasema lazima kitokee.
Lazima.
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 Receive the anointing.
Pokea upako. Pashatayaba. Sakalabasha.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
There are people that Lord is calling them into business.
Yes, kuna watu wameitwa kwenye upako wangu.
Kuna watu Mungu anawaita katika biashara.
Yes.
Na ninapozungumza sasa hivi, you feel, unasikia kama kuna moto katika mikono yako.
Yes. Moto.
Ninapozungumza sasa hivi, unahisi kama kuna moto unapita katika mikono yako.
Ndio. Moto. Yes.
That is a sign ya kile kwamba Mungu anabariki kazi za mikono yako.
Hiyo ni alama Ndio.
And you are receiving this anointing right here, right now.
Unapokea upako sasa. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive the anointing.
Pokea upako.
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 Receive the anointing. Receive the anointing.
Pokea upako. Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Hey.
Karaboshete.
Makalabashata. Mtakatifu.
Single them out.
Hey.
Wanyoshe vidole.
Katika jina.
Waguse sahi.
Waguse sahi.
Single them out.
Yes.
Single them out.
Waguse sahi.
Single them out.
Waguse sahi.
Single them out.
Waguse sahi.
Right now.
Sasa.
Right here.
Sahi.
Right now.
Sasa.
Right here.
Sahi.
Right now.
Sasa.
Right here.
Sahi.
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 Right now.
Sahi.
Right now.
Sahi.
Right now.
Sahi.
Right here.
Sahi.
The name of Jesus.
Shapa. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The name that passes every power.
Katika Yes.
Jina linalopita majina yote.
Kwa jina la Yesu.
The name that is above of every name.
Hey.
Be touched by that name.
Ndio.
Guswa na neno hilo, jina hilo.
Yes, Lord.
Guswa na jina hilo.
Gusa.
Jina linalopita majina yote.
Guswa nalo.
Jina linalookoa.
Guswa nalo.
Jina linalofungua.
Guswa nalo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila biashara iliyokuwa inapata hasara naitangazia leo katika jina la Yesu ya kwamba hasara mwisho, hasara mwisho, hasara mwisho katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwisho. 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 Katika jina la Yesu. Kaya masayaga. Hey.
Jesus Lord.
Yesu.
Jesus Lord.
Yesu Kristo.
Ha. I feel the fire of the Holy Spirit.
Oh, nasikia moto wa Roho Mtakatifu.
I feel the fire of the Holy Spirit.
Nasikia nguvu ya Roho Mtakatifu.
The power is here.
Nguvu iko hapa.
The anointing is here. The grace of the Lord is here.
Nguvu pako uko hapa. Ubariko ya Baba iko hapa.
Oh, Makaya Tararabos.
Ye mama la bosi.
You are receiving the anointing.
Unapokea upako.
You are receiving the anointing.
Unapokea upako.
You are receiving the anointing.
Unapokea upako.
Ha. There are people that are being healed right now.
Yes. Kuna watu sahihi wanaguswa.
They are being healed right now.
Wanainuliwa sahihi.
Nasema kuna watu wanaponywa saa hii.
Wanaponywa sahihi.
Unanisikiliza ukiwa kule redioni hospitalini.
Yes.
You are raising right now.
Unainuliwa sasa.
Unainuka kutoka katika kitanda cha hospitali.
Yes.
As I speak right now, the grace of the Lord, the anointing of the Lord inakuja hapo ulipo.
Wakati naongea sasa, upako, upako wa Mungu inakuja ulipo.
Pokea nguvu ya Bwana.
Pokea hiyo nguvu.
Ninatangaza kufikia kesho saa 4 asubuhi utakuwa umeachiliwa kutoka katika kitanda hicho.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Utaruhusiwa na kurudi nyumbani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Receive the anointing.
Pokea upako.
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 Right now.
Sasa.
Right here.
Sai.
Right now.
Sasa.
Right here.
Sahi.
Right. I see chains being broken.
Katika. Minyororo ikatika.
I see chains being broken.
Minyororo ikatika.
Right now.
Sasa.
Right here.
Sai.
Right now.
Sai.
Right here.
Sasa.
Right here.
Sasa.
Right here.
Sasa.
Right now.
Sasa.
Break the chain. Break the chain.
Vunjika. Vunjika.
Break the chain.
Vunjika.
Vunja minyororo.
Vunja minyororo.
Nakata minyororo.
Kata minyororo.
Nakata minyororo.
Kata.
Nakata minyororo.
Kata.
Nakata minyororo.
Kata.
Kwa jina la Yesu.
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 Receive the anointing.
Pokea upako. Kaya basata.
Ah. Hakuna demon itakuwa na uwezo wa kustahimili the anointing that is here today.
Yes. Yes.
Hakuna.
Hakuna.
Nasema hakuna.
Hakuna.
Nasema hakuna.
Hakuna.
Nasema hakuna.
Hakuna.
No demon.
Yes.
No demon.
Hakuna ni pepo.
No demon.
Hakuna pepo.
No demon.
Hakuna pepo.
No demon.
Hakuna pepo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
No demon. I say no demon.
Hakuna pepo. Hakuna pepo.
I say no demon. I say no demon.
Hakuna pepo. Hakuna pepo.
I say no demon.
Hakuna pepo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I break every chain.
Ninavunja minyororo yote. Shakatabara.
Chains are being broken.
Minyororo inakatika.
Break every chain.
Vunja kila minyororo.
There is a great destiny.
Kuna hatima kubwa.
Kuna hatima kubwa kwako. You are coming out.
Unatoka.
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 In the name of Jesus.
Unatoka. Katika jina la Yesu. Kaya basata.
Kabo sheterebo.
Shekete balabos.
You are coming out.
Unatoka sasa.
I say you are coming out.
Unatoka sasa.
I say you are coming out. I say you are coming out.
Unatoka sasa.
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 I say you are coming out.
Unatoka sasa. Unatoka sasa.
Mashemasi nisaidie, kuna watu wanakimbia kule nje.
Kalabasata labos.
Hey, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You are set free.
Umewekwa huru. Shapakatalabos.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
You are set free.
Umewekwa huru.
You are set free.
Umewekwa huru.
Whatever has been in your life,
Chochote kilichokuwa kimekufunga, umewekwa huru.
you are set free. In the name of Jesus.
Umewekwa huru.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Chochote kilichoshika maisha yako. I see a woman standing. Namuona mwanamke akiwa amesimama.
Yes.
Sijui ni nani katika maisha yako. But I see you are coming out. You have been seeing this woman in dreams.
Naona ukitoka nje. Yes.
Umekuwa ukimuona katika ndoto.
Yes. Oh.
You are coming out.
Unatoka sasa.
You are coming out.
Unatoka sasa.
You are coming out.
Unatoka sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You are set free. You are set free.
Umewekwa huru.
You are set free.
Umewekwa huru. Umewekwa huru.
Break every chain.
Vunja kila minyororo.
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 Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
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 Mashemasi, mnaweza mkanisaidia, wabebe, peleka kule, endelea kuwahudumia watu hawa.
Yes.
Vunja kila mnyororo. Vunja, vunja, vunja kila mnyororo.
Kwa jina la Yesu.
They are coming out.
Kwa jina la Yesu unatoka nje.
They are coming out. They are coming out.
Unatoka sasa.
They are coming out.
Unatoka sasa. Unatoka sasa.
They are coming out.
Unatoka sasa.
They are coming out.
Unatoka. Mungu kwa sabaya.
Umekuwa ukitamani nguvu hii ya Roho Mtakatifu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Umesema why it is not happening kwangu?
Umesema kwa nini haitokei kwangu?
Lakini ninaona kama yule mtu mmoja katika Biblia alikuwa anaitwa nani yule Bayo, ni nani yule mchawi mmoja alipomuona Petro, yeah? Yes, alipomuona Petro na mitume wakifanya miujiza, akatamani aipate ile karama, lakini si kwa sababu hakuwa na the right motive.
Yes.
Hakuwa na mtazamo uliokuwa sahihi. Na Mungu ananiambia kinachozuia nguvu hiyo ya kimungu isitembee katika maisha yako, it is because you have a wrong motivation.
Amen. Amen. Una nia tofauti.
Una nia tofauti.
Yes.
Mungu anataka kukutumia. Ninamuona huyu mtu Mungu akitaka kumtumia mightily, but until you change your motive.
Lazima ubadilishe nia yako ya ndani.
Yes, geuza nia yako and start thinking on the right, on the positivity, namna ya kimungu,
Anza kufikiri kimungu.
na Mungu anaenda kukutumia.
Yes.
I see a great revival coming in the country.
Naona?
Naona uamsho mkubwa sana unakuja katika nchi yetu ya Tanzania.
Yes, yes, Lord. Thank you, Jesus, Lord.
Na Mungu anaenda kutumia just mere men. Mungu anaenda kutumia watu wa kawaida.
Wa kawaida.
Just mere men in this revival.
Watu wa kawaida katika huu uamsho.
Hamjanielewa nyie watu. Nasema hivi, Mungu anaenda kutumia watu wa kawaida.
Yes. Amen. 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 Amen.
People with no names
Watu wasio na majina.
na majina. Those are the people God is going to use. Hao ndio watu Mungu anaenda kuwatumia.
Yes.
I see that anointing.
Ninaona upako mkubwa.
Hamjanielewa. Nasema I see that anointing.
Shalabasa. Ninaona upako mkubwa.
Tanzania is about to be hit by the great revival.
Tanzania inaenda kuwa na uamsho mkubwa.
Yes, kuna uamsho mkubwa sana unaenda kushuka katika taifa hili.
Yes.
Uamsho mkubwa sana unaenda kulipiga taifa hili.
Yes, Lord. Thank you, Lord.
Hamjanielewa ninachozungumza. Nasema hivi, kuna uamsho mkubwa na Mungu anaenda kutumia watu wa kawaida kabisa,
Asante Bwana. Kuna uamsho mkubwa. Amen. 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 Amen.
watu wasio na majina
Yes.
katika uamsho huu.
Katika jina la Yesu.
Ombi langu na shauku yangu, uwe miongoni mwa watu watakaotembea.
Amen. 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 Sataba.
Mungu atatumia kuanzia watoto mpaka wazee waliobakiza miaka michache ya kuishi kuondoka.
Oh my God.
Mungu atawatumia kwa namna ya tofauti sana.
My God, my God, my God, my God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Kile wameshindwa kufanya kwenye miaka yao yote watakifanya kwa siku chache na kuacha alama kubwa sana katika nchi hii.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Yes.
Sijui kama uko tayari kwa uamsho huu, but there is a great revival coming in this country.
Kuna uamsho mkubwa unakuja.
Uamsho mkubwa sana unakuja katika taifa hili.
Yes. Thank you, Lord. Asante Yesu.
Na ni maombi yangu,
Yes. Asante Yesu.
your eyes be open, macho yako yafunguliwe ili uweze kuona kile Mungu anataka uweze kukiona. It is until you see you cannot enjoy it.
Amen. Ni mpaka utakapoona.
Ni mpaka utakapokuwa tayari kuona uweze ukaifurahia, uweze ukatembea katika upako huu.
Yes. Yes.
Nasikia tu maneno kama yale Yesu aliwaambia wanafunzi wake, subiri Yerusalemu mpaka mtakapokuwa mmevikwa uweza. Ninauona uweza wa kimungu unakuja na kuwavika watu.
Nimepikwa uwezo. Amen.
Watu watafanya beyond, watu watafanya zaidi ya kile ambacho waliwaza ya kwamba wanaweza wakafanya.
Amen. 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 Amen.
Watu watafanya kiasi kwamba wao wenyewe watajishangaa. Ninaona watu wakiinuka na ujasiri, boldness, kama ule aliokuwa nao Petro na Yohana wakiingia katika mlango wa hekalu, wakamkuta mtu akiomba fedha, wakamwambia pesa na mali hatuna, lakini kile tulicho nacho ndicho tunachokupa katika jina la Yesu.
Amen. My God. Hatuna. Yes. Kwa jina la Yesu.
Sijui kama utakuwa miongoni mwa watu hao.
It's too much. It's too much. My God.
Sijui.
Thank you. Asante Yesu. Asante Yesu.
Ni mpaka utake, hauwezi ukatumiwa.
Mpaka utake.
Your level of desire
Kiwango chako cha kutamani
will determine the level of the anointing.
ndio kitaonyesha kiwango cha upako wako.
It is until you desire.
Ni mpaka utakapotamani
Sio mhubiri wa leo.
ndio utakuwa na hii level.
Mimi leo sio mhubiri. Hallelujah.
Amen.
Sema Bwana Yesu, niko tayari.
Bwana Yesu, niko tayari.
Use me.
Nitumie mimi.
Sema Bwana Yesu, niko tayari.
Bwana Yesu, niko tayari.
Nitumie.
Nitumie mimi.
Sema tena ukimaanisha, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, niko tayari.
niko tayari.
Nitumie mimi. Asante Yesu, asante Yesu. Niko tayari Bwana.
Niko tayari Yesu.
Asante Yesu, kwa sababu tuko tayari kutembea katika upako huu.
Asante Yesu, niko tayari. Niko tayari Bwana. Kanisa lako liko tayari.
Tuko tayari Baba, unapokwenda kumtumia Askofu Kyomo
Asante Yesu. Asante Yesu.
saa hii tena kuturudisha mahali tutakapokutazama wewe, kukurudisha mahali ambapo tutakuabudu wewe, kukurudisha mahali ambapo tutakusifu wewe.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Mungu, tuko tayari kutumiwa na wewe.
Tuko tayari Yesu.
We are ready to engage into this revival.
Tuko tayari kupokea.
Tuko tayari kuingia katika Mungu uamsho huu ambao unakwenda kuuachilia.
Ndiyo Bwana.
Baba, asante kwa ajili ya baba yangu huyo ambaye amesafiri mwendo mrefu kutoka Sumbawanga ili kuja kulihudumu neno lako katika mkoa wa Kilimanjaro.
Ndiyo Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu.
Najua kuna watu wanamsikiliza saa hii kwa njia ya redio, na mimi ninatamani kile alichokibeba katika utumishi na maisha yake kikaachiliwe katika maisha yetu katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes. Katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa kuwa tuko tayari kupokea katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Tuko tayari katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Unaweza ukaketi. Tumekuwa na siku mbili za nguvu sana na baba yetu Bishop Kyomo kutoka kule Sumbawanga, kanisa la Redeemed, ametubariki sana, na ni mzee ambaye ametembea na Mungu kwa miaka mingi. Ameweza kustahimili katika mikoa na mkoa ambao wengine waliogopa. Tulipokuwa tukisikia Sumbawanga baba, wengi tumekuwa tukipaogopa, lakini yeye Mungu amemweka hapo tangu mwaka 95 akiwa kule. Tangia mwaka 88 yuko mkoa wa Sumbawanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza sasa hivi anasimamia zaidi ya makanisa 50 katika mkoa wa Sumbawanga. Nadhani huyu ni mtu unapaswa kumsikiliza. Nadhani huyu ni mtu unapaswa kupokea upako wake wa kiinjilisti. Are you ready? Baba, karibu ulihudumu neno la Bwana. Makofi kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi tena kwa Yesu Kristo Mwokozi. Geukie jirani yako, mwambie ibada ya leo imekuwa ibada ya tofauti kabisa. Ulize mwenzako, umekutana na Mungu katika ibada ya leo na umehudumiwa? Kawa najiuliza kama Mungu ametembea kwa kiwango kikubwa namna hii, bila shaka vifungu ulivyokuwa navyo, mateso uliyokuwa nayo, shida ulizokuwa nazo, mahangaiko ulikuwa unahangaika, kupitia ibada ya asubuhi ya leo umepokea majibu yako, umepokea majibu ya shida yako, umepokea majibu ya majawabu yako. Kama umepokea, ufunguliwe na uwe huru sasa. Jisikia amani ya Kristo ikitawala moyoni mwako. Haleluya! Makofi mengi kwa Yesu. Kwa kuwa ibada hii imekuwa ibada yenye upako, ibada yenye nguvu za Bwana, ibada ambayo imekutana na haja za moyo wako, imekutana na mahitaji uliyonayo, imefungua vifungo vyote ambavyo vimekutesa miaka yote. Kupitia ibada asubuhi ya leo umekutana na nguvu ya Bwana, umekutana na upako. Upako huu uliotembea katika ibada asubuhi ya leo ni wa kufungua kila chochote kilichofunga maisha yako. Kupitia ibada hii uwekwe huru, kupitia ibada hii umuone Bwana, kupitia ibada hii Mungu akuinue upya, Mungu akuinue upya, Mungu atende upya, atende mambo makubwa katika maisha yako. Haleluya! Naomba nikutie moyo, sina haja ya kuhubiri, maana nimeona hapa uwepo wa Bwana uliotembea sio wa kawaida. Uwepo wa Bwana uliopita hapa sio wa kawaida. Na kama sio wa kawaida, Mungu amekutana na haja zako, Mungu amekutana na mahitaji yako. Unachohitaji wewe ni kutunza chanzo chako, chanzo cha wokovu wako, chanzo cha wokovu wako. Wapi ulikopata wokovu? Wapi ulipopata wokovu? Biblia inasema ya kwamba Samsoni wakati amepewa nguvu za Bwana aliwatesa sana Wafilisti. Kasome Waamuzi sura ya 16. Nilikuwa nimejiandaa vizuri, lakini naona Mungu ametembea. Kama Mungu ametembea, kama Mungu amefanya, kama Mungu ametenda, kama Mungu ameponya, kama Mungu ameinua, kama Mungu amefariji moyo wako kupitia ibada asubuhi ya leo. Biblia inasema Samsoni alikuwa mnadhiri wa Bwana. Alipokuwa mnadhiri wa Bwana, aliwatesa sana Wafilisti, mpaka Wafilisti wakatafuta Delila ili angalau wajue asili ya nguvu alizonazo, kwa sababu nguvu alizokuwa nazo hazikuwa za kawaida. Mpaka Delila akafika mahali anambembeleza Samsoni. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, linda sana chanzo chako, chanzo cha wokovu wako, chanzo cha furaha yako. Wapi ulikutana na Yesu? Yesu amefanya nini maishani mwako? Kama Yesu ameyabadilisha maisha yako, leo una furaha, leo una amani, leo una uzima, linda sana. Biblia inasema Samsoni akamwambia Delila, tena walimwahidi pesa nyingi, kwa sababu walikuwa wanatafuta ni wapi huyu Bwana nguvu hizo alizonazo. Amekuwa akitutesa kwa miaka mingi. Ndio maana leo unayatesa mapepo, nguvu za giza zina amani kwa sababu ya wokovu ulionao. Kama utalinda wokovu wako ulionao, utavamiwa, utatobolewa macho. Asubuhi ya leo kupitia ibada hii nimefurahi, nimemwona Bwana kwa viwango vipya. Ndio maana jana nilipokuwa nikizungumza juu ya sifa zinafungulia uwepo wa Bwana na kuondoa vikwazo, vizuizi, vipingamizi vyote vilivyoko katika maisha yako kupitia ibada hii. Nimesema Yehova, na appreciate wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe pekee wa kusujudiwa, wa kuabudiwa, wa kuinuliwa, wa kupewa sifa. Hakuna mwingine zaidi ya hapo. Haleluya! Nasema asubuhi ya leo, haleluya! Mwambie mwenzio uende wapi? Mwambie ni hapa kwa Bishop Mtalitinya. Mwambie majibu na shida zako zote ziko hapa. Na kama ziko hapa, linda sana chanzo chako ili adui asije akakupokonya, akakutoboa macho. Ndio maana Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga hila za shetani. Na ili tuzipinge hila za shetani, ili tupambane na shetani, ili tupigane na shetani, hakikisha wokovu wako ulionao, ulioupokea, unaulinda. Chanzo chako ambacho kimekufanya leo uwe na furaha, unakilinda. Vaa silaha zote za Mungu. Haleluya. Tukuze, mshangilie tena Bwana kwa mambo mazito na makubwa yaliyofanyika siku ya leo. Siku ya leo ni kumshangilia Bwana kwa sababu Bwana ametenda, Bwana amefanya, Bwana ameponya, Bwana amekufungua, Bwana amekuweka huru kupitia ibada asubuhi ya leo. Sema amen. Sema ninaenda nyumbani nikiwa salama. Sema naenda nyumbani nikiwa na amani ya kutosha. Sema naenda nyumbani vifungo vyangu vyote vimeachia. Bishop, kama Bwana ametembea, tuhubiri nini? Tuseme nini? Kama Bwana ameponya, amefungua watu, Watu wamelia, watu wamegaragara, watu wamesema wewe ni Bwana. Biblia inaniambia katika Agano la Kale, siku moja akina Asafu walikuwa kimba kama vile vijana wetu walivyokuwa kimba katika madhabahu, timu ya kusifu na kuabudu. Walipoimba makuhani hawakuhubiri tena, kwa sababu uwepo ule ulioshuka, nguvu ile iliyoshuka ilitembea ikagusa maisha ya watu, ikaponya maisha ya watu, ikafungua vifungo vyote. Makofi mengi kwa Yesu. Makofi mengi kwa Yesu. Na watabiria mtakuwa na maelfu ya watu katika mji huu wa Moshi. Haleluya! Kwa ibada hizi, sema kwa ibada hizi. Niwaambie, ibada kama hizi ni adimu. Zunguka, nenda uendako, hautazikuta ibada kama hizi zinazokidhi haja yako, haja ya moyo wako. Ukiingia kanisani unauona uwepo, unaiona nguvu, unauona upako, unaona anza upya tena. Uliwa, unaanza kuona viwango vyako vinaenda juu. Uende wapi? Mwambie mwenzio ni hapa hapa. Sema ni hapa hapa. Sisemi kwa sababu mimi ni bishop, ni askofu, kwamba namtia moyo mtumishi wa Mungu. Nasema kwa sababu nakiona kile kilichoko hapa, kile kinachoendelea hapa, kile kinachofanyika hapa, kile kinachotendeka hapa. Ni ishara ya kuonyesha wazi kwamba Mungu yupo. Sema Mungu yupo. Unajua watu walifikiri miujiza ilikuwa zamani, enzi zile za mitume ndipo nguvu ya Mungu ilitembea. Kumbe hata leo Mungu yuko. Tukimtafuta Bwana, tukikaa na Bwana, tukitembea na Bwana, tukiishi na Bwana, tukafanya kazi za Bwana, tukamwabudu Bwana, lazima tutegemee nguvu ya Bwana ambayo itashuka katikati yetu na kuliponya na kulihudumia kanisa la Bwana ili furaha yako iwe timilifu. Sema amen. Sema amen. Geuke mwenzio mwambie Mungu akubariki kwa kuiombea ibada ya leo. Ushike tena mkono mwambie Mungu akubariki kwa kuiombea ibada ya leo. Mwambie imekidhi haja yangu, haja ya moyo wangu. Mwambie natoka hapa niko salama na amani ya kutosha. Mungu akubariki Bishop kwa kuiandaa ibada nzuri, ibada inayokutana na haja za watu na mahitaji ya watu na matatizo ya watu, inakidhi haja za watu na watu wanajisikia raha. Sema raha. Asa kwa Yesu kuzuri, ase. Kwa Yesu tuna enjoy. Kwa Yesu kuna raha. Raha kama hii utaikuta wapi huko duniani? Hata kama mtu amelewa pombe zake, amekunywa wanawake, anafanya uzinzi, hawezi kupata raha kama hii. Iko raha nyingi inayopatikana kwa mtu aliachia moyo wake wazi na kwamba Bwana, niko hapa, ninakuabudu wewe uliye pekee, uliokoa maisha yangu. Unakutana na nguvu ya Bwana ambayo inabadilisha maisha yako yote. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Naitwa Mchungaji Kyomo, natokea Sumbawanga mjini, na nimekuwa nanyi siku hizi tatu, na leo tunapohitimisha, moyo wangu umefurahi. Jamani, moyo wangu umefurahi. Nimefunguliwa, nimeponywa, nimeinuliwa upya tena. Nimemwona Bwana kwa viwango vipya tena. Nitasifia hata mahali nitakapokwenda juu ya ibada hizi. Ibada hizi nazipenda sana kama hizi. Hizi zikitembea hakuna haja ya kuhubiri. Kama watu wameponywa, kama watu wamefunguliwa, kama watu wameinuliwa, waliochoka wameinuliwa upya, wametiwa nguvu mpya ya kuendelea mbele. Kuna haja gani? Sio kwamba sina ujumbe, na ujumbe na ni mhubiri mzuri sana. Lakini ibada hii imekidhi haja zetu. Imekidhi haja yako. Umefunguliwa, umetabiriwa mambo mema yanayokuja, uamsho unaokuja, nguvu za Mungu zinazokuja, tunavyokwenda kumuona Bwana ili tuenjoy kwenye ufalme huu wa Mungu wetu wakati tusafiri kutoka duniani kuelekea nyumbani kwetu. Mungu awabariki sana. Nisipoteze muda Bishop, hii ibada inatosha. Makofi mengi kwa Yesu.
Tena uhitimishe ibada hii.
Amina. Mwambie jirani yako pole. Mshike tena mkono, mwambie pole. Mwambie sisi tulishakula katikati ya wiki. Mwambie tena jirani yako pole. Mshike, mwambie bishop anamaanisha kabisa, mwambie pole. Mwambie katikati ya wiki sisi tumeshiba. Wangapi wanakiri pamoja nami waliokuwepo katikati ya wiki tumeshiba?
Amen, amen.
Tuwaonjeshe kidogo.
Tupe kidogo kidogo.
Tuwaonjeshe. Siku ya Ijumaa tulijifunza kufanyaje? Kumtazama Yesu.
Yesu.
Haleluya. Ndio tulijifunza hicho. Jana Jumamosi tukajifunza
Nguvu ya sifa.
nguvu ya sifa na ibada. Na leo Mungu amehitimisha mwenyewe kwa kutuonyesha nguvu ya sifa na ibada.
My God, my God.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia pole, kama ukuja mwambie jina lako pole.